Oh yeah. Leo nakuletea dubwana hili hapa linaitwa Buried Alive. Here we go. Anazikwa akiwa hai kwa sababu ya mchepuko wa mkewe. Anarudi kulipa kisasi. Katika muda huu wa mchana, Bwana Clint, mmiliki wa kampuni ya ujenzi, yupo kazini kama kawaida. Anapopata nafasi, anampigia simu mkewe Jona na kumweleza ya kwamba leo hii atawahi kurudi nyumbani ili wawe pamoja, kwa sababu mwanamke huyo hatakuwepo wikendi. Haipiti muda, Clint anapokea ugeni, wanaongea kidogo na kumalizana. Baadaye Clint anajipakia kwenye gari na kuanza safari ya kwenda nyumbani. Njiani anakutana na Afande Sam, wanazungumza kidogo na wanakubaliana waonane baadaye kwa ajili ya kwenda kuvua samaki. Na Clint anaona si tabu, kwani atakuwa na muda, hivyo sio mbaya. Clint anapofika nyumbani kwake anamkuta mbwa wake Duke anabweka sana kwa sababu hajafunguliwa. Basi anamfungulia na kuingia ndani. Humu anakutana na Jona mkewe ambaye haonyeshi kufurahia kumuona mumewe hapa nyumbani muda huu. Mwanamke huyo anasema inabidi aondoke kwa sababu ana appointment na daktari. Lakini kabla hajaondoka, Clint anamshirikisha habari za mgeni aliyompokea leo hii kazini. Mgeni huyo anataka kuinunua kampuni yake kwa mamilioni ya hela, lakini hayupo tayari kwani anawaza akiuza kampuni yake atafanya shughuli gani. Swala hili linamkasirisha mkewe Jona ambaye yeye anaona hela hiyo ni kubwa na hatakiwi kuiacha. Mwanamke huyo anamwambia Clint kwa nini wasiuze alafu arudi zao jijini New York, jiji la maraha. Clint anamwambia wametoka huko kuja huku kutafuta maisha bora, hivyo wabaki kwenye lengo lao. Jona ananuna na kuondoka kwa hasira. Anapanda gari na kutokomea kwenda kuonana na daktari wake Bwana Kotrendi. Kumbe daktari huyo ni mchepuko wa Jona, na hiyo appointment aliyokuwa nayo sio ya tiba unazojua wewe, sio tiba za Panado ya Kenya wala paracetamol za India, wala hizi ni tiba maalum, tiba mbadala, tiba za raha, raha maamumu. Jona anatoa vitu vya uvunguni ambavyo hata mumewe huwa hapati. Wanapomaliza wanaanza kusuka mipango ya kumaliza Clint ili wajilie raha zao vizuri. Dokta anampatia Jona sumu aliyoivuna kwenye mayai ya samaki. Anamwambia mwekee mumewe kwenye chakula na bwana huyo atakufa kwa shambulio la moyo. Akisha kufa ataiuza kampuni yake ya ujenzi na kula raha milele. Dokta anamwambia Joanna cha kuhakikisha ni bwana Clint anakula na kumaliza sumu yote ili kazi iwe nyepesi. Jona anapofika nyumbani anapokutisha mkoba wake na kutoa sumu. Chupa inaangukia mezani na kuvuja kiasi. Anaichukua chupa na kuiweka kwenye ndoo ya nguo, kisha anaanza mchakato wa kuandaa chakula. Muda kidogo mumewe anarejea nyumbani, wanasalimiana, kisha mume anaenda kumalizia vipolo vyake vya kazi. Wakati huo Jona anaona fursa ya kuweka sumu kwenye glasi ya waini ya mumewe. Ghafla mume anarudi jikoni na kukwapua glasi zote mbili na kwenda nazo kwenye meza ya chakula. Jona anapata hofu kama glasi aliyochukua mume wake ndio yenye sumu ama la. Ila bahati kwake Clint anapokunywa fundo kadhaa za waini anashikwa na maumivu makali ya moyo, analia akishika kifua, anaanguka chini akimuomba mkewe amsaidie, lakini Jona hajigusi kwa lolote. Anamtazama Clint akihangaika huku akiomba afya upesi yeye aendelee na maisha yake. Na kweli baada ya muda Clint anakufa. Cha kwanza Jona anapiga simu kwa Dr. Kotrendi kumwambia kazi ameifanya vyema. Hivi anapoongea maiti ipo chini na ngoja shimo. Dokta anampongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya. Baada ya dakika kadhaa Afande Sam na Daktari Kotrendi wanafika eneo la tukio. Afande anashangaa kilichomkuta Clint kwani alikuwa naye si muda mrefu akiwa na afya njema. Anapendekeza mwili wa Clint ufanyiwe postmortem ili kujua sababu ya kifo chake, ila Dr. Kotrendi anamuwahi kwa kumwambia haina haja, bwana huyu amekufa kwa mshtuko wa moyo. Kufanya postmortem ni kupoteza muda na pesa, kwani kifo hakina utata wowote. Mwili wa Clint unapelekwa mochwari na kesho yake daktari anapiga simu mochwari kusema mke wa Clint anautaka mwili wa mumewe uzikwe upesi pasipo kuguswa. Hivyo mwili unaandaliwa na kuhifadhiwa tena kwenye jeneza la Beiche. Baadaye watu wanaibuka kwenye mazishi ya Clint wakiongozwa na mkewe Jona. Mwanamke huyo amevalia nguo, kofia na miwani mieusi, na kama ilivyo ada ya mnafiki mbele ya macho ya watu, analia kwa uchungu mpaka anabembelezwa. Watu wanajua ameumia kumpoteza mume, kumbe yeye anaona anachelewa kwenda kupata raha za Dr. Kumpeneke. Wakati huo wote mbwa Duke anabweka sana hapa msibani kana kwamba ameona kitu cha hatari. Baadaye usiku, hata mwili ukiwa bado hujapoa huko ardhini, Jona anakutana na Dr. Kotrendi tena ndani ya nyumba ya marehemu, bafu la marehemu, kitanda cha marehemu. Wanakutana kupeana pongezi kwa kumaliza kazi nzito, kazi ya kung'oa kisiki, mabusu kilo 2, bebi papasa huku, bebi usisahau hapa, bebi ah, bebi eh, bebi eh.
Wakati huo mbwa anabweka sana huko nje, hamna kumfungulia. Anabweka mpaka Jona anakasirika, anaona sasa inatosha. Anachukua gobore aende kummaliza Duke ili amfuate bwana Clint huko huko kaburini. Anafyatua risasi kwa bahati mbaya na ufungua mlango wa banda, na Duke anakimbilia gizani. Anajaribu kumfyatulia risasi lakini mbwa anapona. Anakimbilia moja kwa moja kaburini kwa Clint. Anakaa pembeni ya kaburi hilo kwa huzuni kana kwamba anangojea marehemu arudi. Ajabu, kule kaburini ndani ya jeneza Clint anafungua macho, kumbe ni mzima. Sumu aliyokuwa nayo mwilini sasa imekwisha nguvu na amerejea kwenye uhai wake. Si bure Dr. Cotrend alimwambia Jona hakikishe mumewe amekunywa sumu yote, lakini ndo hivyo, haikuwezekana. Sumu ilivuja chupa ilipoanguka chini. Clint anashangaa yuko wapi, anaanza kupambana kutoka kaburini. Uzuri jeneza lilikuwa la beiche, udongo bado ukusakafiwa na nje mvua ilikuwa inanyesha. Clint anapasua jeneza na kuanza kupambana na udongo mlaini atoke nje. Baada ya mapambano ya dakika kadhaa, anafanikiwa kuibuka juu. Anakutana na mbwa wake alikuwa anamgoja kwa matumaini. Haraka anajikusanya kwenda nyumbani kwake. Anapofika huko anashindwa kufungua mlango. Anazunguka dirishani aombe msaada, lakini anapotupa macho kuangaza, la haula, anamuona mkewe juu ya daktari. Mwanamke anagawa viuno vya kingoni akiachama kama anatega nzi. Sasa Clint anaelewa mchezo wote uliokuwa unaendelea. Anajibana pahali. Dokta anapohakikisha amekuwa mwepesi anaondoka zake. Hapo ndo Clint anaingia ndani kwa kuvunja dirisha dogo kwenye basement. Kisha analala humo kwa usiku wote. Asubuhi yake Jona anaenda kuonana na mwanasheria wa Clint. Anamwambia anataka kuuza kampuni kwa dola milioni 1.5 na pesa hiyo ingizwe chapo kwenye akaunti ndani ya masaa 48. Kule nyumbani Clint anaamka kutoka usingizini. Anapanda sebleni kutafuta maji na chakula kwani ana kiu na njaa mno. Hajala kwa masaa mengi sasa. Akiwa anakula anamuona mkewe akirudi nyumbani na gari. Anaenda kujificha, ila sasa akiwa na bunduki yake mkononi. Bunduki aliyopakia risasi za kutosha. Mke wake anapoingia ndani anatokea nyuma yake akitaka kumfyatua, lakini mpango wake unagoma. Anasikia mtu anabisha hodi. Anajificha na kutazama, anamuona Afande Sam. Afande huyo amekuja kumjulia hali Jona. Anaongea naye na kumuuliza maswali ya hapa na pale. Afande anashangaa kuona kibao nyumba inauzwa. Jona anajitetea kuwa tangu Clint amekufa nyumba imekuwa kubwa kwake, hivyo ameona ni heri akaiuza na kuondoka. Dr. Cotrendi anakuja na afande anaondoka zake. Jona anamwambia dokta kuhusu maswali ya afande. Anasema anahofu sana kama vipi waondoke tu, ila dokta anamtuliza, anamwambia wangoje siku moja zaidi ili wapate hela ya kampuni kwanza. Katika maongezi hayo wanaongelea namna walivyoitoa mimba ya bwana Clint ili wawe pamoja, na swala hili linamuumiza mno Clint ambaye anawasikiliza. Anatamani kutokea na kuwamwagia mvua ya risasi, lakini anaona hapana, hicho kitakuwa kifo chepesi sana kwa wapuuzi hawa. Usiku unapokuwa mkubwa, John anajilaza kitandani. Clint anatumia muda huu kujiganga majeraha. Kesho yake asubuhi mlango unagongwa na wageni wanaotaka kununua kampuni ya bwana Clint. Wageni hao wanakutana na Jona na kumwachia mwanamke huyo briefcase iliyojaa hela. Jona anapigwa na butwaa kuona pesa nyingi kiasi kile, pesa ambazo hajazitolea jasho hata tone. Anafurahi sana, amekuwa tajiri na anaona anachelewa kwenda kuzitumia pesa hizo pamoja na wala yake Cotrendi. Upande wa pili, afande Samu anapata taarifa juu ya kaburi la Clint kuwa wazi. Anafika eneo la tukio upesi kutazama, anakuta kaburi liwazi na mwili haupo. Anaagiza jeneza tupu lipelekwe nyumbani kwake na upelelezi uanze mara moja. Kule nyumbani kwa Clint, Jona akiwa hajui kinachoendelea, anahesabu pesa zake kwa bashasha na furaha. Anampigia simu Cotrendi lakini hapatikani hewani. Anamwachia ujumbe wa sauti kuwa anahisi kuna mtu yumo ndani ya nyumba. Anaenda kuchukua bunduki na kushuka kwenda kutazama basement. Kidogo anakutana na mtu aliyejificha uso. Mtu huyu anamsukumia ndani ya basement na kuufunga mlango. Upande wa pili, Dr. Cotrendi yupo kazini akiwa ana ili wala lile. Dokta huyu anavuna sumu yake kama kawaida, huku kichwani akiwaza kodi ya pango, kodi ambayo amelimbikiza muda mrefu sasa, na mwenye nyumba anataka pesa yake bila stori yoyote. Anapomaliza kuvuna sumu yake hiyo, anaandaa sindano yake kisha anajipakia kwenda nyumbani kwa Jona akiwa na sindano ya mauaji. Anapofika anaingia ndani na kukuta briefcase ya pesa ikiwa wazi sebleni. Anaita Jona, Jona! Kimya. Mkono huu ameshikilia sindano ya sumu na ule ameshikilia briefcase ya hela. Jona anasikia sauti ya mtu anajongea eneo alipo. Anaamini mtu huyo ndiye aliyemfungia ndani na basi anajiandaa kumkabili. Cotrendi anapofungua mlango kuingia ndani, Jona anamshambulia kwa kumpiga na kitu kichwani, kisha anachukua briefcase ya hela akimbie. Anapopanda ngazi, anashangaa bwana yule aliyejificha uso anatokea mbele yake na kuufunga mlango. Sasa anajikuta yupo chumba kimoja na Cotrendi. Sasa anajua kumbe sio Cotrendi aliyemtupia humo chumbani hapo mwanzo, bali ni mtu mwingine kabisa ambaye bado hajamjua. Baadaye Cotrendi anakuja kupata fahamu, anamuomba msamaha kwa kumshambulia, alafu anamueleza Inaendelea. Kotrendi anachukua bunduki ya Jona ili abomoe mlango, ila anagundua ndani ya bunduki hiyo hamna risasi. Mtu aliyewateka amewafanyia mchezo, silaha hiyo ni bure. Baadaye Jona anaona sindano ya sumu aliyokuja naye dokta ikiwa chini, anaiokota sindano hiyo na kuificha. Si muda mrefu anaingia kwenye mzozo na Dr. Kotrendi, wanashikana mashati wakitaka kuuana sababu ya kila mmoja kutomwamini mwenzie. Dokta anampokonya Jona sindano, lakini kabla hajamchoma wanaona mlango unafunguliwa. Kutoka nje wanakuta mazingira mapya. Nyumba imebadilishwa muonekano wa mbao na plywood. Wakiwa wanashangaa nini kinaendelea, wanajikuta wanatenganishwa na passion ya plywood. Kila mtu yupo upande wake. Kotrendi anakutana na Clint uso kwa uso. Kwa pupa anaanguka na kujichoma na sindano ya sumu mwenyewe. Jona naye anajikuta kafungiwa kwenye kachumba kadogo ambako hawezi kufurukuta. Kabla hajafanya kitu, anaona uso wa mumeo Bwana Clint. Bwana huyu anamwambia anajua kila kitu mpaka mimba yake walioitoa. Baada ya hapo, mwili wa Kotrendi unaingizwa kwenye chumba alichomo Jona na Clint anagongelea msumari kufunikia humo. Anapomaliza anaichoma nyumba, kisha anaondoka na wahusika wake wakiwa ndani ya boksi la mbao. Baadaye tunamuona Afande Samu akija kuona nyumba ya Clint inavyoteketea moto. Afande Samu anapewa taarifa ndani ya nyumba hii hamna mwili wowote uliopatikana. Afande anapata shaka, anawasha gari lake na kwenda makaburini, huku anamkuta mwanaume Clint akiwa amesimama pembeni ya kaburi lake, kaburi lile ambalo lilikuwa wazi. Ndani ya kaburi hilo Clint amemzika mkewe akiwa mzima pamoja na mwili mfu wa Dr. Kotrendi. Afande Samu anamwambia rafiki yake Clint kuwa anaelewa kila kitu kinachoendelea na anaelewa kila kitu alichofanya. Anamwambia Clint apotee eneo hili na yeye atabaki kama mtu asiyejua kitu. Clint anajipakia kwenye gari lake na kupotea eneo hili. Anasepa akimwacha Jona akiwa amezikwa chini ya futi 6 ardhini, huku akipambana kujinusuru na kaburi, na wakati huo huo juu yake akiwa amelaliwa na mwili mfu wa Dr. Kotrendi. Na huu ndo mwisho wa bwana hili. Chao.